Yetu ifanikiwe kwa jina la Yesu. Kwa nini unadhani?
Sijajua ni kwa nini, lakini hata mi pia hiyo hali huwaga inanipata mara kwa mara.
Una hofu, kuna mizimu ya hofu. Kwa hiyo kila dakika unasikia hofu, unasikia hofu, hofu. Ndio shida iko hapo, kwa sababu ulishaona matokeo ya ndugu yako yule aliyechanganyikiwa anakimbilia porini, lakini hiyo mizimu haitaki ndugu zenu waje hapo nyumbani au kaka zako, inawasambaratisha. Shida ipo kwenye eneo la ardhi. Lilikuwa la nani?
Ni la babu mzaa baba.
Kwa muhusika ni huyo babu. Kuna vitu alikuwa amenenea kwenye hiyo ardhi, ndio maana mnakutana nyie wote hamwezi kukaa. Ngoja nikwambie, kama babu ana ardhi sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kawanunulia watoto, roho yake inaishi kwenye yale maeneo. Sio ukasema tu eti kwa sababu babu yeye amejenga hapa, ametupa kiwanja kule, ukafikiri kule kwenye kiwanja kule hayupo. Yupo kule. Mizimu inaenda. Kwa sababu kama mimi unaona niko hapa kijijini kwetu, roho yangu ya maombi inaenda kule. Ndio maana unakuta watu wanalindwa. Lakini mimi si niko hapa. Hata wewe si uko hapa. Unaomba kwa ajili ya familia yako, si ndio? Unavoomba kwa ajili ya familia, wewe uko kwa watoto wako Dar es Salaam. Lakini ulinzi si wanalindwa huko. Ndivyo ilivyo hata kwa huyu mtu, huyu mwanangu hapa. Hii roho ya hofu iko hapo kwenye hiyo familia ambayo mwanzishi wake ni baba, kwenye hiyo mizimu, kwenye hiyo ardhi ndio inatokea hiyo. Huna sababu ya kuogopa. Una watoto wangapi?
Wanne.
Ulifanya operation?
Hapana.
Na
Lakini pia pastor, sina maelewano mazuri na mume wangu.
Fresh power. Come out. Moto. Nimekata hiyo roho ya chuki kwa familia yako. Now nenda ufunguliwe. Hasira iachilie. Naona uchungu. Come out. Nani ameweka uchungu ndani yako? Fresh. Nimevunja hiyo roho. Come out. Achilia. Fresh. Come out. Funguka sasa. I set you free in Jesus name. Hakuna uchungu tena mwanangu. Damu ya Yesu leo inamaliza kesi yako yote. Amen.
Hii hapa ya shemeji yangu. Hii hapa ya mama mkwe.
Mama mkwe.
Ndio.
Huo mti uko kwenye nyumba ya nani?
Kwenye pembezeni wa nyumba yetu, upande wa kunani, wa kuenda hivi.
Umeniambia shida yako ni nini?
Hiyo nyumba tumehama, tulihama tukaja Himo kwa sababu ya kutokea matendo ya ajabu ajabu, unakuta kuna popo, mara mtoto anaungua, aliungua kwenye majivu. Ndio.
Kwa mmehama huko Rombo?
Ndio.
Kwa mmerudi Himo?
Tumehama Rombo, tupo Himo kwa sababu ya matokeo ya ajabu ajabu.
Malango makuu ni hapa. Nao sio popo, hivyo vitu vya ajabu ajabu. Ili sio lango. Naona jina limeandikwa hivi. Geti. Kwa nyie mlikuwa mnaishi kwenye nyumba ambayo ina mti na nyie mkijua ni mti wa kawaida, kumbe ni geti la kuzimu na nje. Kuzimu. Ndio maana unakuta wanakuja wadudu nyumbani, sio wanakuja nini, unajua ni wadudu wa kawaida, sio wadudu wale, ni wachawi. Kuna sehemu kuzimu wanaita lango, wanaita lango la kwanza mpaka la tano. Kuna ukifika lango fulani wanaita lango la sita. Lango la sita watu kule hawatembei kama sisi, yani kila kitu kimekuwa juu chini. Ndio wale wachawi ambao wanaweza kachukua yai wakalitupa hata hapa njia panda, akakanyaga tu pale alipotupa yai akaenda kule. Ukifika lango la sita ni wale ambao wamebadilisha juu chini, wanatembelea mikono. Kila mji una milango. Kwa mfano unapotoka hapa unapoenda Himo, kitendo cha kufika tu hapa njia panda, hii ni njia panda ya Himo.
Maana hili ni lango katika ulimwengu wa roho. Unapotoka ukifika pale Himo, unapochepusha kwenda kama uenda Malangu, pale ni geti katika ulimwengu wa roho, ni lango la Malangu lile. Ukitoka pale labda uende kule mbele Himo mbele, unachepuka kama uenda Mwika, ile kitu cha kuchepuka pale pale unapoona kunja kona pale, lile ni lango katika ulimwengu wa roho, na watu wanaingia na wachawi. Ndio maana unakuta wanaenda kulogea maeneo hayo. Kwa nini wanaenda kulogea njia panda? Ni kwa sababu njia panda inawasaidia wao kupata majibu ya haraka toka kuzimu. Kama vile wewe umekuja hapa kanisani kuomba, unapata majibu ya haraka kutoka mbinguni na uponyaji wa haraka. Maanake ukiwa nyumbani unaweza ukajiombea na usipone. Maanake hili ni lango la wapi? La mbinguni. Sasa wengine walishatengenezaga mababu zao kwamba hapa sisi tunaamini miungu itakuwepo. Na unajua sehemu yoyote ambako kuna ardhi nzuri na kuna kibali na kuna rutuba, yani hapo kama mtumishi wa Mungu amechelewa, wakishawahi wafalme wa giza, kuna kazi kubwa ya kuwaweka sawa, kwa sababu hiyo nilikuwa ni lango. Sasa wengine tukaona viwanja vizuri, tukasema jamani, hapa ndio pazuri, hata bila maombi mkanunua mkaanza kuishi. Ndio maana mimi popote panapoenda, hata kama mtu anasema pastor, nataka nikupe kitu fulani ardhi, lazima niombe kwanza. Mungu, ni kweli umenipa hapa? Alafu nikipata jibu ni kweli, ndio nasema ah, Mungu akubariki. Wamekuja watu zaidi ya watano, wanaambia pastor, tumekupa kiwanja, jenga kanisa. Tumekupa kiwanja, jenga kanisa. Tumekupa kiwanja, fanya hivi. Tumekupa kiwanja. Lakini ukiomba unaona roho anakuambia no, ni mtego, unaingizwa kwenye malango yao. Hujawahi kuona mtu anaanza vizuri na Yesu, ghafla anapotea? Na alikuwa ni mchungaji mwenye macho kama anavyokusaidia saizi hapa. Ni kwa sababu alienda kwenye ngome zenyewe. Wachungaji wangu wote ambao wako hapa walishawahi kwenda Rombo kufanya maombi, wanarudigi hapa wamechoka kiroho. Wake moto, sema amen. Nyosha mikono juu mwanangu. Fresh power, come out, moto. Nguvu za giza zikuachilie mara moja. Rombo na mizimu yake iachilie in the mighty name of Jesus. Funguliwa mwanangu kwa damu ya Yesu na kurudisha nyumbani, hakuna mauti huko. Amen. Mwingine.
Huyu Mungu ni Baba.
Ni kweli.
Tata Jukyala.
Kweli.
Ni kweli.
Huyu Mungu ni Baba.
Ni kweli.
Fresh.
Ekeboko kyake kekake pimba.
Umesikiaje?
Asiweze kutuokoa.
No, it's not a normal.
Kutuja kasitu.
It's not a normal.
Yep, man.
Asiweze kutusikia.
Oh my man.
Oh, It's not a normal.
It's not normal.
Yani,
Ni nyundo.
Yo. Eh.
Kila tuchomba.
You gotta know my God.
Kyala
Kakae mwanangu.
Tukutindaga kyala.
Mama, njoo nikwambie kitu hapa.
Kwa mambo mema unayotutendea.
Hii sitakisema, ngoja nimwandikie tu.
Hujatupungukia chochote. Kila, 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 kila.
Kuna kitu nimeona kibaya sana, lakini nakuandikia tu afu nitafuta ni sawa. Ila atakuwa sawa.
Na kila bisha.
Unaona hivi? Yesu, asante. Watoto wako wanakutolea sadaka sasa. Wanakuja madhabahuni kwa ajili ya fungu la kumi, malimbuko. Kila anayekutolea abarikiwe. Asante kwa sababu Mungu upo, ninawabariki hawa wote. Sadaka hizi zifanyike baraka kwa wanangu wote. Wengine wanakuja madhabahuni, wengine wamefika madhabahuni. Wabarikiwe wote katika jina la Yesu. Meza ya Bwana hii, maajabu na ishara vifanyike katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibuni kwa sadaka.
Tata Jukyala. Huyu Mungu ni Baba.
Sasa hivi msije mkasema mchungaji yuko na watendakazi.
Tata Jukyala.
Sina watendakazi kwa wanangu wote.
Mungu ni Baba.
Ukiona hapa kuna kitu kimepelea, shika nafasi, maana hapa sijajua hata naye safiri na kina nani kwa nao da. Kwa hiyo kile kikosi changu cha watendakazi warudi kazini, nadhani wamejifunza sasa.
Hana upendeleo.
Wengine wamepata kazi hata kunisalimia mchungaji hawataki.
Kila tuombacho
Sema ni baba.
Kyala ikubomba.
Hawataki.
Tukutinda.
Nasema kikosi changu cha watendakazi wote wale mmejifunza sasa, mnatakiwa mrudi mzigoni. Maana milipuko inayoanza kuanzia kesho mpaka Jumapili sio ya kawaida. Lakini kumbukeni utakatifu, na nimewaambia muwe na macho ya rohoni. Wengine wanisaidie hii, wale watendakazi ndio wabebe hii, watendakazi wote mbebe hii mpeleke madhabahuni. Wote watendakazi wote mshikilie hiyo.
Kila ombaye hupokea na
Sasa hivi mama huyu tumekaa huko bado?
Na kila
Walioandaa meza Bwana na wengine tukimbie, tutembee, tutembee. Mmoja achukue mwili, mwingine achukue mwili, mwingine achukue bakuli la kwanza, mwingine la pili, mwingine la tatu, mwingine la nne, msambae. Bado wangapi? Bado. Ticha yuko wapi? Ananishangaa na yeye.
Asiweze kutuokoa. Embulu kutujakeje kasitu asiweze kutusikia.
Usile wala usinywe, ni sawa?
Tuweza.
Leo ni siku ya kwanza, nitawabariki.
Kila tuchombacho Kyala ikubomba.
Mwingine aende kule nyuma, mnagawana.
Tukutindaga Kyala kwa mambo mema unayotutendea, utikutuleka.
Umetupa agizo Baba, ninaomba maono haya ni makubwa. Mwanangu yeyote anayeshiriki damu ya Yesu na mwili wa Yesu hapa apone na afunguliwe. Kuanzia saa hii, naomba damu yako imtetee kama ulivyolinda familia yangu, naye huyu mtu anapokula, natia roho yako ndani yake. In Jesus mighty name, amen. Unaweza ukala. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, twaeni mnywe, maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi na ondoleo la dhambi. Nyanyua kikombe chako juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu ya Yesu. Hatunywi damu hii kwa mazoea, tunakunywa maana Bwana umetupa maagizo. Saa hii Bwana, watoto wako hawa wote wanashiriki ibada hii ya meza ya Bwana, wanakunywa damu ya Yesu. Sasa naomba damu yako iwatetee na iwapiganie kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Tumekuwepo hapa tukisubiri damu. Baba, ninaomba neema yako na nguvu za Kristo ziwabebe. Na hapa tukitoka tunaelekea kwa redio kwa ajili ya kuambia watu habari nzuri ya miujiza. Leo watu wataombewa redioni, watapona kwa sababu ya damu yako. Ninaomba damu hii ibadilishe hatima katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukanywa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya miujiza, amen. Amen. Kusanya hivyo hivyo vitu. Ambaye amenyosha mikono yake juu, Baba, ninaomba damu ya Yesu imtetee, damu ya Yesu imlinde, damu ya Yesu ibadilishe hatima katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante. Siku ya leo ni siku yangu, nakuja mbele zako saa hii. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, magonjwa, laana, mapepo, majini yaniachilie, shetani asiniweze, laana isinishinde, nguvu za giza ziniachilie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, napokea nguvu zako kupitia damu ya Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa Kuniosha. Asante kwa kuachilia neema yako juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yoyote iliyosimama juu yangu iniachilie. Nakata kila laana, nakata kila mapepo, nakata kila uchawi, nakata kila matambiko yaliyosimama juu yangu. Leo hii nasimama kama ulivyomwita Gideoni ya kwamba yeye ni shujaa. Leo hii ninasimama kubomoa kila laana. Nenda mbele za Bwana, vunja kila laana na nguvu zote ambazo unaona nyumbani kwenu zinakutesa kwa muda kidogo tu, dakika 5 peke yake inatosha tu watu wa hii nyumbani. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Naweka mikono juu yao. Naweka mikono juu yao. By the power. Powers come out. Fire. Come out. Fire. Power. Damu ya Yesu ipite. Moto. Moto ndani yako. Baba, nakata hiyo laana. Nakata hizo madhabahu. Nguvu za giza. Come out. Moto saidia hapa. Come out. Moto ndani yako. Baba, kila laana yoyote kupitia damu ya Yesu saa hii hawa watu wafunguliwe. Kila madhabahu na laana zake. Come out. Nakata hiyo laana, navunja, nabomoa kila malango ya mapepo, kila malango ya majini, kila mishale ya baba na mama, hiyo mishale ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu yoyote mbaya iliyosimama juu yako, hiyo madhabahu pona, pona mwanangu, hiyo madhabahu ichomoke mara moja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila anayeweka mikono juu na ibomoa leo kila madhabahu walionilisha wakati wa ndoto itapikwa mara moja. Vyakula vya kipepo, madhabahu zote, kila uchawi walionilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe tumbo, ewe kitovu, tapika yote yaliyoingia ndani. We nimelishwa vyakula vya kipepo, nyama za watu, uchawi, maagano, matambiko, tumbo langu napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Haya, ita moto mwanangu, ita moto, ita moto kwa tumbo lako. Shika tumbo lako tu. Baba, peleka moto kila mahali. Baba, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kama atapika msaidie kwa damu ya Yesu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye hilo kitovu, kwenye hilo tumbo, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo ndio damu ya Yesu inafanya kazi. Damu ya Yesu ipite kwenye tumbo lako. Waliharibu mimba yako mama, waliharibu watoto wako leo. Baba, leo apeleke moto mara moja. Fire. Come out. Moto. Msogezee hapa, anatapikia hapa. Kwa damu ya Yesu. Come out. Katika jina la Yesu. Kila mishale yote mibaya, moto, moto. Kazi ya damu ya Yesu ipite ndani yako, kwenye tumbo lako, katika jina la Yesu. Fire. Moto. Come out. Moto, moto. Kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Moto. Rakatarabaseterebesaka. Ni nini wamekulisha mama? Tumbo lako liwake moto mara moja. Tatata. Ratasata. Beba vizuri msije mkamvunja. Kwa damu ya Yesu. Tumbo la mwanamke, uzao wake ufunguliwe jioni ya leo. Ufunguliwe jioni ya leo. Ufunguliwe jioni ya leo. Tumbo lako lifunguliwe mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna laana yoyote, hakuna matatizo, hakuna, hakuna, hakuna. Nimekata hiyo laana, nimekata hiyo madhabahu.
Katika jina la Yesu. Baba achilia, Baba achilia moto katika jina la Yesu. Mwanamke huyu afunguliwe, mama huyu afunguliwe, vijana wapone mara moja, wawekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu yoyote, kila uchawi wowote upigwe mara moja kwa damu ya Yesu. Baba, napeleka moto, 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 moto kila mahali. Wengine wamelishwa vyakula vya ajabu, wengine wamelishwa nyama za watu, wengine wamelishwa mijusi. Kila mwanangu yoyote, pepo nyoka, come out kwa damu ya mwana kondoo. Baba peleka moto, Baba peleka moto kwa mwanangu yoyote ambaye yuko mahali hapa, watoto wake wako mbali, nami napeleka moto kwenye matumbo yao, nami napeleka moto kila mahali, nami napeleka moto kila mahali. Hakuna mwanangu yoyote ambaye atalia, hakuna mama yoyote ambaye atalia. Mapepo nyoka, mapepo kifafa, mapepo kiburi yachomeke mara moja. Nachoma kwa damu ya Yesu, nachoma kila laana, nachoma kila roho, nachoma kila roho, zichomeke, zichomeke, zichomeke. Leo ni siku ya kwanza ya damu ya Yesu. Baba, naitana moto, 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 moto. Wengine wamekula vyakula vya ajabu, wamewekwa chini ya maji, majini nyoka, majini moto, kwa damu ya Yesu. Ni moto, ni moto kwenye madhabahu, kwenye tumbo lako, ni moto, ni moto. Hayo majini wamekutupia mama. Nani ambaye ameachilia hiyo roho? Nani ambaye amekufunga? Kila laana mara moja. Baba, peleka moto kila mahali, peleka moto kila mahali. Tu mikono yako juu. Hiyo mikono ni nguvu za Mungu zipite. Hiyo mikono ni nguvu za Mungu zipite. Mungu aachilie miujiza juu yako. I bless you. I bless you. Rakapasatatatata. Makatakatitititititi. Rakatatapata. Matasatatata. Macho yako mama yapone. Giza liondoke. Nuru ije juu yako. Namwomba huyu dada asimame hapa. Karabasataka masatatapaka retosotoko mantasataraba. Saidia pale. Ratatakatata makandarabashetete. Laana gani imekufunga mama? Hakuna uchawi. Mapepo yaliyojificha, kamata vizuri, yanyamaze kimya. Mnaona vile watu wanavyofungwa. Majini ya kila namna, yoyote aliyeachilia laana juu yako, nami naita Yesu mara saba. Yesu mara ya kwanza, majini yakimbie. Yesu mara ya pili, Yesu mara ya tatu, mara ya nne naita Yesu, upite kwenye tumbo la huyu mwanamke. Mara ya tano naita Yesu, mara ya sita naita Yesu. Mizimu yote iliyosalia juu yako ichomoke mara moja. Nasikia kuna mtu anasikia kichefuchefu, kitu kama kimepanda, kichomoke. Ndio hiyo. Come out! Yesu! Nani amelishwa vitu mwanangu na nani? Hey! Ndio hiyo. Come out! Hey! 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 Power! Power! Kichomoke hicho. Wamekulisha nini mwanangu? Hakuna madhabahu yoyote itakayosalia ndani yako. Fire! Fire! Power! Come out!
Ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo za watu. Hey! Raka papa. Fresh. Mwanamke. Kamateni, mnashangaa nini? Sogeza huyu. Fire. Power. Come on. Fire. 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 Power. Moto. Nani ameamsha vyakula vya ajabu huyu? Fire. Geuzeni hapa, anatapika. Angalia msikanyage matapishi hayo. Moto. Fire. Nani amemlisha? Pepo nyoka umemwoa huyu. Fire. Moto. Come out. Nani ambaye ameingia ndani yako wewe? Fire. Come out. Moto. Mwanangu, Yesu akufungue mara moja. Damu ya Yesu ipite juu yako. Leo ni siku ya kwanza, tunarudisha utukufu kwa Bwana. Na wale ambao mnanisikia redioni, nami napeleka moto wa Yesu huko huko. Kila mmoja ambaye anasikia saa hizi saa za usiku, nguvu za Roho Mtakatifu zipenye mara saba, uwekwe huru. Njoo wewe mama, njoo, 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 njoo. Naona kuna kitu kama kinyonga ndani yako nakiona. Power! Fire! Come out! Pona! Come out! Power! Come out! Walichokulisha hicho kichomoke kiuchawi. Fire! Kimekaa kwenye pua. Come out! Come out! Nani mwingine anasikia kitu kimemkaa hapa aje? Power! Sikia mama, tema hapo inatoka hiyo kitu. Wengine mnalishwa kwa njia ya ndoto. Power! Come out! Power! Moto! Come out! Sogeze pale, nenda pale. Fresh! Pona! Come out! Come out! Moto! Moto! Pona! Saidieni pale. Tusikia kutapika tapika. Wengine mnaweza msitapike hapa mkajikuta tu nyumbani kinaenda kutoka. Pona! Na yoyote ambaye analishwa kwa njia ya ndoto, huyo jiandae kupata uvimbe, jiandae hali mbaya, jiandae matatizo, kansa na kisukari. Kwa hiyo kama umekaa hapo unasikia unalishwa kwenye ndoto, operation hii inaendelea pia mpaka kesho. Amen. Fire! Pona! Bwana Yesu, watoto wako wanaondoka wakale maji na vyakula vya kiroho. Yoyote ambaye amenyosha mikono juu hapa, ninambariki saa hii. Ninaomba neema ya Yesu ikulinde, ikubebe kwa jina la Yesu.
Tunapokutana hapa kesho kuanzia saa 4 tutaanza unabii mpaka jioni. Leo tumechelewa kwa sababu nilikuwa kwenye maombi ya maandalizi kuangalia wiki inaendaje. Acha Mungu akufungue mara moja zaidi ya mara saba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoenda kupata vifaa vya kiroho, damu ya Yesu ikulinde kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ninaomba huyo mama anayemfunga mtoto aje.